Kuna mtu ambaye kuniambia kwamba Mafua aliwahi kuwa kibaka, mwizi, jambazi, unakaba watu, wanafanya uporaji. Hii story iko vipi?
Kweli mimi nilikuwa naiba. Nilikuwa naiba pale uwanja wa Fisi pale. Nilikuwa mwizi kabisa na kaba mpaka watu wawili peke yangu. Na search na piga na nyang'anya mpaka nguo, mpaka viatu.
So?
Sasa kipindi kile yani ndo niko kwenye ufiti sasa, ufiti kweli kweli yani pale nilikuwa navaa nguo za kike. Navaa dela na ushungi na baibui ile. Kwa na kitu.
Yaani ukiwa unakwenda kufanya matukio yako ya uhalifu.
Ehe, navaa vile mtu ajue kama huyu mwanamke. Kwa hiyo sinajifanya na mimi najilegeza, mtu akipita, dada vipi?
Na okay.
Mimi naitikia salama. Hadi mtu ajua demu huyo. Vipi nakuaje? Basi njoo kutonge baby. Njoo huku. Basi nasogea kwenye giza, akija piga mbavu, piga kidevu mtu chini, nachukua hela nakimbia.
Do.
Kwa hiyo baadaye tukaulizana, kuna mwizi, kuna jamaa bwana, kuna demu bwana akaba watu bwana piga. Huyu demu gani? Baadaye akanitungia watu sasa, akaniitia watu sasa, watu wa kazi. Bwana kuna jamaa pale anafanya hivi na hivi, hebu twende tukatesti. Wakaja, mimi midango saa 1:30. Napita jifana najiuza na mimi. Tena najitingisha mwanangu kishindo kwa nyuma jua bonge la demu, kumbe wewe gusa unazi. Hata kuna jamaa alisogea akanisogelea akaniangalia sasa. Huyu demu gani miguu kama miti ya gani? Huyu demu kweli huyu? Mmoja akambia, sio demu, hebu ngoja nijaribu hapa. Dada vipi? Mimi nikaitikia salama tu. Inakuwaje? Njoo huku kama uje kuna njoo wewe, njoo huku kwenye mwanga. Sasa kama ukienda kwenye mwanga hapa itakuwa noma hapa. Nikamposti mpaka jamaa kaja kwenye giza. Sasa nikampiga ngumi ya tumbo, kumbe jamaa bwana mtu mazoezi, ngumi limedunda ile bwanangu. Tukapigana, watu wakaniita kelele ya mwizi. Mwizi, wakanipiga kweli kweli kwa Jafisi. Tulikuwa watu wawili.
Do.
Tulipigwa mpaka nilikata moto kabisa, yule mwenzangu alikufa. Mimi ndo nilikuwa nilipigwa kweli kweli hadi mpaka nilizimia. Kwa hiyo wakachukua majani, wakasema bwana, bwana amezoea kutukabakaba, tumepigwa sana na jamaa. Wakachukua majani ndio wataka kuchoma moto. Kwa hiyo mimi majani nishamwagiwa hapo na wakatafuta mafuta sili wanichome moto. Wa mafuta kapata. Kibiriti jamani, kibiriti, katafuta kibiriti ile kuchoma moto, mvua ikanyesha. Lakini moto washanichoma tayari. Tulichoma wote. Sasa ile mvua mimi iliniokoa, kwa hiyo maji yale yakaniangukia kwenye mwili huku, nikazinduka. Nilipozinduka wakati moto unawaka, lakini uliwaka juu. Huku mimi moto kunipata, ile mwenzangu aliisha kabisa, alikufa kabisa.
To.
Anaitwa Ali. Sasa mimi nilipotoka pale nilipoona nilipozinduka yale maji ya mvua yale, basi ilibidi mimi niamke pale kama mzimu. Kwa hiyo jamaa akatoa anachoma moto alikimbia, akajua mimi nimefufuka, wakala kona. Wamekimbia huku na mimi nimekimbia huku. Wajua mimi nimefufuka, kumbe nilizimia.
Do.
Kwa hiyo ndo siku hiyo ndo nikaacha kabisa uwizi, kukabatu nikaacha. Nikabidi ni mtu wa kawaida tu, kwa sababu nimeona kama nimenusurika kufa pale na mwenzangu kashakufa, namuona kafa mtu na anakufa, mimi namuona hivi. Na mimi ndo naekewa mapira yale na majani yale. Kwa hiyo ndo tukio kubwa ambalo sitakaa nisahau katika maisha yangu lilikuwa lile.